Video, I want to show you the way sukari nguru is made. Sukari nguru is mostly famous in Nyanza and Western region. I don't know about other areas. Maybe it's because of availability of sugarcane in this region. I'll take you through cooking, packaging, and selling. The guys showing us this hustle work on a lifetime experience in this job.
Hii kazi nimeanzia nikiwa 4 years.
That we call crusher. The other one backward we call it engine. So at that process, we crush it. There's something we call molasses. This is the molasses here. This one. As you already seen the bubbles, it means it is ready. This is now pure sugar, the local one. You might find some are sugary, some are salty. That's come due to the manure the farmer use.
Ukiona saa hii inarudi polepole, ilikuwa juu. Sasa kuna wakati itafika irudi chini kabisa. Sasa hii ukishaweka hapo itachukua kitu kama 1 hour ama 1 hour 30 minutes. Hii ni chure. Before ikuwe sukari nguru inaitwa chure. Hapa sasa unaamua unaweka usafi kando, unatafuta pesa.
Lakini kwa hii yetu sukari nguru, mambo ya diabetes haikwangi nayo. So that is the process how it works.
I like showing local experiences while supporting local businesses. If you love such experiences, then umefika nyumbani.
This is what we do for a living.
Before we go to the local industry, let's start at the retailer. This is a street market. There are many vendors, but we are focusing on one seller.
Kwa majina ni Lensa Ogur kutoka Migori County. Currently, I'm a businesswoman or a lady selling jaggery, roughly 15 years. It's a good business because when you sell one jaggery, you have got a profit of 50 bob. If you sell like 20 pieces, you have got 1,000 daily. My target, I can just say like I sell 20 pieces, that is 4,000. 1,000 is my profit. Depending with the sales, sometimes you find that the sales is too low, sometimes it is too high. Like right now, sales is too high. Today, I went to take 50 pieces. Per each is 150 at the factory. Kuna zingine ziko hapa within Migori County, currently Nyatike, some are at Homa Bay County, Maram, Marindi and Rodi. Of course, I have to test first. Roughly unawaambia hebu ni pe kadogo hivi una test. Hawakatai. Usipochukua uonje kidogo, utapewa maybe yenye iko na chumvi, maybe ile iko na nini, iko na maji maji. Sasa unaona ndani wakipasua unaangalia inakaa aje. Is when you can buy them. Unapata kama wenye wanasafiri ndio wanazinunua. Hata mwenye ametoka nyumbani anaweza kuja like ni hebu nisaidie hapo ya 10 bob yenye imekatwa. Ukinunua maybe unakuta customer anakuambia maybe hizi sukari nguru wananunua za 100 ndio unauza hapa 200. Wewe unaibia watu wewe. So like inakuwa na disadvantage tena. Cause si customers wote watanunua at that 200. Like I said it before, kuna mwenye atakuja na 180, kuna mwenye atakuja na 170, kuna tena mwenye atakuja na hiyo 150 ulinunua nayo, unaona? Yeah, na transport pia iko hapo, imagine. Tena unaenda kutolea kanjo. Iko na advantage na disadvantage. It's all about competition. Sasa ina depend venye umeongea na customer, mobilization yenye unafanya na customer. Like unaweza pata customer anakuuliza ni pesa ngapi, kuna mwingine huko ameshamwambia kuna ya 100 huku. Sasa ina depend wewe umeongeleaje na customer, unaona? Competition is fair, yeah, because this is a business. And business huwezi pata yenye yani unauza peke yako. Hiyo yenye unauza peke yako pia si fair. Najua kuna rude customers na unpolite one. Pengine unaweza kuta mtu anakuambia we msichana we ni mwizi, like unaibia. Then unakuja tu na slow down unamwambia si wizi, it's like this and that, unaona? Na kuna pia customers mwenye atakuja na anakuongelesha kwa upole, anakuambia like nilikuwa na hii. Currently hii ni energy giving food and unapata kama hao wenye wako na diabetes au wenye hawatumii sukari inakuwa advisable watumie hii because this is a natural sugar, haina ugonjwa. Inaweza kaa hata 1 to 3 months depending on your storage. So far ukiweka hii kwenye maji ita melt. Sasa inataka mali dry and safe. Challenges during rainy season, they are not easy to get.
Like rain ina affect, unaona mali wanazichemsha inakuanga mali open. Sasa mvua ikinyesha hivi tena inaziharibu. Sasa izitoka kama hii. It's a good business cause kuna wenye hata wana transport from Migori to Kisumu, Kisumu to Nairobi. Yeah, depending on the storage. Namba yangu 0113 752324. Kitaka bags mingi zaidi ya moja, free delivery from me. With me, I'm a businesswoman, so I only prefer mine, despite the fact that I'm still waiting for my job. So this I can call it as my side hustle. Currently, I did community health. I finished last year July. So I can't sit down there waiting for another job and yet that job is not there. Natoka home 6, natoka saa 4 ya usiku. Huko nikitaka wanafanyanga hiyo delivery hata hao. Unawaambia like nataka 60 pieces, unaletewa. Hata saa hizi asubuhi tushaletewa. Like hii unaweza tuweka kwenye uji ama unaweka kwenye chai. Ya, hiyo ndio kazi yake sasa. Sema like leo sikuwa na sukari kwa nyumba na niko na sukari nguru. Na sukari nguru ina function like kama nini sukari because it's gotten from sugarcane. Sasa naweza chukua hiyo sukari nguru yangu naweka huko kwa nyumba, wanakatakata kidogo wakiweka kwenye uji. Still ni sukari.
You now have an idea of how the business is done. Now let's go see how the production is done. Iko Interior Kiplani, 10 kilometers from the main town. The production is a family business, so it's done in a personal homestead. This is the machine used to extract the juice from the sugarcane. We're a bit late. The juice is already extracted, but I believe you have an idea of how it's done. This is the juice half cooked. It will be completed later. You'll know why as you are watching. For now, let's hear how the production is done.
My name is Adika Kenneth Otieno. Here we are now. We are in a place called Nyamuga. Tuko kwa Nelson Odero Adika. So my dad is there. He is. How we make this, we start with sugarcane. By now it is not here with us, but it is on the farms. So we go there and harvest. After harvesting sugarcane, we come with it. The second process is there that we call crusher. The other one backward we call engine. So at that process, we crush it. Then after crushing it, it turned to be a watery, first watery. Hiyo sucrose inakuwa maji yani. Sasa hiyo maji tunamwaga hapa. At that process, we lit fire, we continue cooking it as I do. There's something we call molasses. Here they are, just a little of them. This is the molasses here. This one. These are the residues of the sugar. Zile matope. Tunazitoa, tunazimwaga huko. Kwa hiyo ash. Hiyo ndio ash. Si unaziona? Hiyo ni takataka ya molasses. Molasses una use. There are some companies used to make sweets using molasses, but to us, that process we can't. Only companies can do it. To us, we just take it out, just throw it away. We remain with the pure one. So the pure one, we continue cooking it as I do. See the process where it's come to make a bubble as it do now. Those are bubbles. As we already seen the bubbles, it means it is ready. Not too much, it will not take too much hours. It is ready by now, 1 to 2 hours, when you will taste it. So that is the process. After this, we'll take it there to serve it. There are some containers, small, small containers we serve it at. Then after all, we only call our customers and come and take it to Nairobi, whatever customer is selling at. So we don't know. Once we have called, it's coming or sending the motorbike. So that is the process, how it works. The work of that is like you can like to cook something like meat. For meat to taste, what should you do? So you have to put a little bit of condiments. So that is the work of that. Itashikana na tena itakuwa tasty. From the start, almost we start in the morning at 7 a.m. till now. It is like 7 to 8 hours. But also, according to weather, sometimes it may go even tomorrow because the rain is there. You cannot work it when rain is already raining. This is now pure sugar, but not that as the company one. This is just the manual, the local one. I hope you have tasted it. They are not tasting the same. You might find some are sugary, some are salty. That's come due to the manure the farmer used when he was planting the sugar cane. He did not use the right manure to plant the sugar cane. This is we call in another time we call it taka, but in Kiswahili takataka. Even to this, really, really, really helping us. By now, because they are still wet, that is why we are using this.
The tree leaves. But when they are dried up, we are using the taka. My dad is a farmer. First of all, if you want to start to invest, you have to have yours first. So after working on those yours very well, till you harvest, is when you will get money to buy from other people. So that's how we work here. Then down there, we have a sugar cane.
This is the lid for the big cooking pot they are using.
Haijafika hata jioni, ama ni jioni?
When it's raining, they cover it with this.
Is it good afternoon or afternoon?
Kwa majina naitwa Bruno Ochieng Adika. Here is my home place.
Maybe hata sahau kukuambia ni hiyo tu.
Now, saizi natafuta pesa. This is what we do for a living. Sasa hii inaitwa sukari nguru. Tunaichemsha tu hivi. Naona tayari inataka kukua. Ukiona saa hii inarudi polepole. Si ilikuwa juu, inarudi chini polepole. Sasa kuna wakati itafika irudi chini kabisa, ikuwe kama uji. Tutaibeba tutaipeleka huko. Utaiona venye itakuwa. Ishakuwa vizuri, tutaipeleka huko tuweke kwa kikombe. It's a good job though kuna challenges like sahii kulikuwa na mvua imetusumbua sana. Hii kazi ni mzuri, inafanya mzazi kama babangu hapa anatulisha, tunaenda shule kwa kazi yake. Wengine pia wako tu na nini unyonge, kama unapata mtu ameogopa kuchafuka. Kama mimi saizi unaona venye niko. Utapata mtu ameogopa kuchafuka, sasa utapata amekaa tu.
You heard about molasses. This is the tool used to take out molasses. This is a store. This is where the bagasse is stored. Bagasse is the residue left after crushing sugarcane. They are recycled and used alongside firewood in cooking the juice. It's almost ready, and this is how they confirm it. They are checking if it has reached the desired thickness. Once it is confirmed, it is taken out to avoid overcooking. The cooking pot is carried using these rods. They are taking it to the packaging area. Before it is packed, it is cooled down and start to add more thickness to it. It has cooled, so it is time to pack and shape them. These long metallic cups are the industry standard. That's why all sukari nguru have the same shape. A log is placed under the pot to make the liquid sukari nguru settle on the other end. It's now time to serve after the cups are washed. You have to serve while it's still thick, then let it dry in the cup. It's a family business, so the whole family is taking part in the business, as you can see. After serving, they are placed inside the room to dry. I forgot to mention that this already have buyers. If you are buying from them, you have to buy in bulk. Let's wait for them to dry. In the meantime, let's go back to the half-cooked sugarcane juice.
Sasa hii tuligawa kutoka huko, ilikuwa mingi lakini kikombe ni chache. Sasa ndio maana tuligawa. Unaona ile imetoka 60 na ngapi? 67 hapo. Hii pia itatoka kama 50 hapo, na kikombe ni chache, so ndio maana tuligawa. Sasa hii ukishaweka hapo itachukua kitu kama 1 hour ama 1 hour 30 minutes na imekuwa tu kama ile. Hii ni chure. Hiyo ni kwa lugha yetu. Na ile sasa ishatoka kwa chure imeenda kwa nguru. Hii pia inaenda kwa sukari nguru. Before ikuwe sukari nguru inaitwa chure. Before ikuwe chure ni maji tu. Kama ukikula miwa unasikia tu hiyo ni maji tu, na kuna sukari tu kidogo.
Hapa sasa unaamua, unaweka usafi kando, unatafuta pesa. Huyu ndugu wangu karibu atarudi huko juu, utakutana yeye, utashangaa ni yule mwenye nilipata akichemsha sukari kweli. Hii ni familia moja tu. Ni family business. We just withdraw it from our dad. Yeye ndiye alianzisha kitambo, hakukuwa na hii. Hii ilikuwa tu huko nchi za nje kama India. Sasa kitambo kulikuwa na ingine ya kuzungusha na ng'ombe. Technology ikapanda, hii ikakuja. Hii kazi nimeanzia nikiwa 4 years. Yaani nimejikuta naifanya nikiwa mdogo sana. But like now I'm like 25 years. Sasa naijua zaidi. Like sasa naweza anza yangu peke yangu na niendelee na biashara. So long kuna miwa. Shida ni miwa. Shida ni miwa. For someone to succeed on a business, lazima ikuwe na resources. Sasa kama mzee, hii ni kazi yake. Anajua asipopanda miwa hatapata kazi. Sasa lazima apande miwa kabisa. Ni kama tu kampuni, si kampuni wanapanda miwa sana ili waendelee na biashara. Sukari ina process ni the same, lakini unajua huko ili itoke sukari kuna chemical wanaweka. Ndio hiyo mvua inatunyeshea sasa.
It's almost raining. Rain is one of the challenges since the production is done in the open. They are collecting the bagasse so that it does not get rained on. Luckily, the rain was bluffing. It was just dark clouds, so the process continues. I was curious about diabetes in sukari nguru, so I had to confirm it.
Diabetes hiyo ni kitu tunaweza sema ni kawaida kwa siku hizi, mostly kwa wazee, lakini kwa hii yetu sukari nguru, mambo ya diabetes haikwangi nayo kwa vile haina nini chemicals. Najua hii si sugar, sugar inakwanga at least white. It means there's a chemical they use to turn it white, not as this one. This one if much what it can make effect inaweza leta ni ile tu tooth decay because it has got sugar. Only that. Chai ya sukari nguru huwa inakuanga unaweza pika strong tea ama hii ya kawaida tu. Once unataka kupika chai, si ni maji, sugar ama sukari nguru. Sasa sukari nguru unachukua unaweka maji kwa jiko na kutumbukiza kiasi unataka. Kama ni ya mtu mmoja, unajua nikikata hapa itakuwa ya mtu mmoja, nikikata hapa itakuwa ya familia. Sasa inalingana na vile umeweka. Production cost inalingana na labda niseme kama ni sugar cane yetu, hiyo production cost itakuwa juu, lakini kama tumenunua kwa mtu itakuwa at least sasa tuta balance, mwenye sugar cane tutamlipa, si pia tutabaki na kitu kidogo. Sasa hiyo profit kidogo ndio yetu. Per day roughly inalingana vile tume harvest. Saa ingine tunaweza harvest wheel cart mbili kulingana na weather. Weather ikiwa sawa tunaweza chemsha hii karai kama tatu nne. Hiyo kwa siku sasa inalingana na vikombe. Vikombe pia tuko na ndogo, medium na kubwa. Kila aina iko na bei yake. Hizo kama hizo sasa utapiga 260 by 220, you'll find it is how much. Wholesale price ni 200. I don't know the fact why it calls that way, but even to me, I've given birth, I find it, my dad call it sukari nguru. So I don't know why. So I don't know, it's just the language that come from our grandpapa and grandmama. Nguru, exactly, I don't know the meaning, but I may just try. I may just try by telling that it's a sugary thing, that if you taste it, it will taste sugary because it's not tasting bitter, it's something sweet. So if something is sweet, you have to give him a sweet name also.
Ninaitwa Kylian Mbappe, alafu napenda sukari nguru juu ni tamu.
As he said earlier, they add oil to make sukari nguru hold together and not to break. Apart from cooking oil, there is no other ingredient added. So sukari nguru is, let's say, 99% made from natural product. The second portion is ready. It's the same process over again. The first ones have dried and they are ready. The boss is doing an eye test to check the quality. The ones that did not come out well are shredded and remixed again. Here is the final product waiting for delivery. If you also want to buy, the number is in the description. If you have learned something, remember to subscribe.